Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ayuha al-ahibatu al-a'izza, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzila: wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa Bwana wa viumbe, huyu ni Mtume Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye anahutubiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika surati Nisa'i kwamba wa anzala Allahu alayka alkitaba, na kimeteremka kutoka kwa Allah, yani kimeteremka kwako kutoka kwa Allah kitabu. Allah amekuteremshia kitabu. Wal hikma, pia Allah amekuteremshia hikma. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, na Allah amekufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Wa kana fadlullahi alayka adhima, na fadhila za Allah kwako ni kubwa. Kitabu kinachotajwa hapa ni Qur'an, na aliyeteremshiwa kitabu hiki ni Mtume Muhammad, mtume ambaye hakuwa na kiburi. Siku moja alimwambia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, huyu ni sahaba, eh? Alikuwa ni sahaba ambaye ni mdogo mdogo, mwembamba mwembamba. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtazama Abubakar, hakumtazama Umar na Uthman na Ali ambao ni mabwana wakubwa hawa, akamwambia Ibn Mas'ud, ya Ibn Mas'ud, ikra alayya alquran, naomba unisomee Quran. Ibn Mas'ud alipoambiwa hivyo, kwanza alitokwa na machozi, akaanza kulia kwa furaha. Akamuuliza Mtume kwamba aqra'u alayka wa alayka unzil, ewe Mtume, nikusomee Qur'ani na ili hali Qur'ani imeteremka kwako? Mtume akasema inni uhibbu an asma'a min ghairi, kwamba mimi Mtume napenda sana kusikia Qur'ani ikisomwa na mtu mwingine. Ni kweli mimi ndo nimeteremkiwa Qur'ani, ila napenda sana kusikiliza mtu mwingine akisoma Qur'ani. Ibn Mas'ud akaanza kusoma Qur'an. Alichokisoma ni Suratu Nisa'i. Akasoma Surati Nisa'i kuanzia mwanzo hatta ji'tu ila hadhihi al-aya allati taqul wa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ibn Mas'ud akasoma Surati Nisa'i mpaka katika kauli ya Allah inayosema kwamba itakuwaje, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, itakuwaje siku ambayo watamjia Allah kila umma na shahidi wake. Wajina bika ala haulai shahida, na siku ambayo wewe Muhammad utakuja kuwa shahidi wa watu wako. Mtume aliposikia aya hii inasomwa na Ibn Mas'ud alilia, alilia hadi machozi yakamtoka na yakalowanisha kidevu chake. Aya hii ikasomewa na Jibril, aya hii imemshukia Mtume, lakini siku alipoisoma Ibn Mas'ud aya hii ilimliza Mtume, Mtume akalia. Kwa nini? Kakumbushwa jambo zito. Jambo gani? Jambo la siku ya Kiyama, ambapo kila mtume atasimamishwa ili awe shahidi wa watu wake.
Awaambie alichokabidhiwa kakifikisha, amana aliyopewa kaifikisha ipasavyo, na mtume atasimamishwa ili awe shahidi wa sisi ambao tunatazamana hivi sasa, ummati Muhammad. Nabii atasimama kuwa shahidi, atashuhudia matendo yako na matendo yangu, atayatolea ushahidi, atatoa ushahidi wa kile alichokifanya. Nani hapa anayepinga kwamba mtume hajafanya kazi katika dini hii? Yupo? Mtume kafanya kazi kubwa sana. Moja miongoni mwa kazi alizozifanya mtume ni kutupenda sisi, achilie mbali kuifundisha Qur'an, achilie mbali kupigana vita vya dini, kutupenda sisi ummati Muhammad. Nabii sallallahu alayhi wasallam alitupenda mno. Siku moja alienda katika makamu Ibrahim. Nabii sallallahu alayhi wasallam alipofika pale akaswali rakaa zake hizi mbili. Falamma faragtu min as-salah, alipomaliza kuswali, yani amejitenga na swala, kwa sababu swala inaisha pale salamu inapotolewa. Baada ya kutoa salamu, Nabii anasema da'autu Allah ta'ala, nikaanza kumwomba Allah. Akainua mikono juu, akaanza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema ya ilahi ya habibi, ewe Mola wangu, ewe kipenzi changu, alimni shay'an li ummati, nifundishe jambo moja kwa ajili ya umma wangu. Lamma kharajtu min ad-dunya, pindi nitakapoondoka duniani, kwa sababu mimi ni binadamu, naweza kufa mimi. Nitakapoondoka duniani mimi, wa umma wangu wawe wanalitumia jambo hilo, anhum yad'una Allah ta'ala, liwe kwao jambo la kumuombea Allah subhanahu wa ta'ala. Watakapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, fayughfaru lahum, Allah atawasamehe madhambi yao. Yani wewe Allah utawasamehe. Alipokuwa naomba dua, ghafla Jibril akashuka. Jibril alikuwa anakuja kwa mtume sana, akashuka. Alipokuja akamwambia ya Muhammad, tumswalie mtume. Akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, inna Allaha yaqri'uka salam, Allah anakusomea salamu. Allah anakusomea salamu, maana yake anakusalimia. Na anasema hivi, wa min ummatik, na katika umma wako, yani Waislamu wa umma wako, yashhaduna bi an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, atakayeshuhudia kwamba hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani huyu ni Muislamu. Wayasumuna thalathatan min ayami albid, na huyu akawa anafunga masiku meupe, masiku meupe min kulli shahri, katika kila mwezi. Waislamu tuna masiku meupe. Masiku meupe ni athalithu ashara wa rabiu ashara wal khamisu ashara fi kulli shahri, katika kila mwezi wa Kiislamu tarehe 13, 14, 15, haya ndio yanaitwa masiku meupe. Yeyote atakayeshuhudia kwamba Allah ni mmoja na akawa na zoezi la kufunga zile siku tatu nyeupe, huyu akamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala, akamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kusema la ilaha illa Allah subhana al-malik al-quddus, la ilaha illa Allah subhana al-aziz al-jabbar, la ilaha illa Allah subhana al-qaimi daimi. Yani akamuomba Allah kwa majina yake matukufu. Jambo la kwanza, Allah atamsamehe dhambi zake. Kazi hii nabii anamuomba Allah, jambo ambalo umma sisi tulitumie ili Allah atusamehe dhambi zetu. Jibrilu kaja na bahasha, zawadi maalum kwa ajili ya ummati Muhammad. Ikiwa utamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, utasamehewa madhambi.
Achilie mbali kusamehewa madhambi. Wayarzukuhu min haythu la yahtasib, huyu anayemwomba Allah atapata msamaha wa Allah, atapata riziki za Allah kutoka njia asiyoitarajia. Yaani wewe una kazi zako, mawazo yako, fikra zako zinategemea kazi hiyo, kwamba mimi mwisho wa mwezi nitalipwa mshahara, mimi wateja wakija dukani napata hela, mimi labda nisafiri nikafanye kazi, mimi labda niende nikaoshe watu nguo, mimi labda nifanye jambo kadha wa kadha wa kadha ndo nipate riziki. Sasa kama utaweka zoezi la kumuomba Allah na huku unafuata sunna, utapata riziki katika njia usiyoitarajia. Kama unasubiri ukafue ndo upate pesa, Allah atakupa riziki katika njia ambayo sio ya kufua. Kama wewe unataraji utengeneze pasipoti uende Qatar ukafanye kazi huko Dubai, sijui wapi Saudia, Allah atakupa riziki kabla hata pasipoti haijatoka veti. Kwa nini? Kwa sababu yeyote, wamaitaqillaha yajalahu makhraja, yeyote anayemwogopa Allah, Allah humpa njia ya kutokea. Wayarzukuhu min haythu la yahtasib, na Allah humruzuku riziki ambazo ulikuwa hutarajii. Wayuminu min adhabi alqabri, na huyu mtu atalindwa na adhabu za kaburi. Kila mmoja anafahamu kabrini mna adhabu kubwa mno, adhabu ambazo hazina idadi, na lao tukizielezea tutachukua muda mwingi sana. Sasa ikiwa utaweka zoezi ya kumwomba Allah, bila shaka Allah atakusamehe zile adhabu za kaburi. Si hilo tu, kuna tukio kubwa lingine, ni siku ya Kiyama. Allah atakulinda kutokana na mfadhaiko, mfadhaiko wa siku ya Kiyama, yauma alfazai akbar, siku ya mfadhaiko mkubwa. Ni siku gani? Siku ambayo yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitafichuka, kila mmoja siri zake zitafichuka. Kile ulichokifanya gizani kitaonekana hadharani. Kile ulichokipanga kwa mkakati wa siri kitadhihirika. Siku ambayo hakutokuwepo na kivuli, hakutokuwepo na kivuli ambacho utajificha. Yauma la dhillu illa dhillahu, isipokuwa kivuli chake Allah. Na hiki kivuli kinawalinda wale walioishi duniani kwa anavyotaka Allah, sivyo wanavyotaka wao. Hii ni kazi kubwa sana. Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatupenda mpaka akatutengenezea Uislamu kwa mazingira safi, tena Uislamu dini salama, dini ya amani, dini nzuri ambayo ikiwa mwanadamu atashikamana vyema na Qur'ani na Sunna, akaufuata Uislamu unavyotaka, akamtii Mola wake laila wa nahar, usiku na mchana, akiwa peke yake, akiwa na watu, akaishi vyema katika Uislamu, huyu mazingira yake yatakuwa mazuri mno, kwa sababu Uislamu ni dini safi. Ndugu zangu katika imani, leo tumekuja kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atuondolee maradhi katika miili yetu. Hili ni jambo muhimu, na hatuna tutakachokitumia zaidi ya Qur'an. Na kama mlikuja na ndizi, ndizi itatumika kama dawa, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha hii Qur'ani akasema hivi: wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatu lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara, kwamba Allah kaiteremsha hii Qur'ani ili iwe ponyo kwa waumini na rahma, lakini Qur'ani hii haiwazilishi madhalim isipokuwa hasara tupu. Qur'ani ni rahma, huruma. Qur'ani ni shifa. Sasa nataka niwaambie hivi, shifa na tiba ni vitu viwili tofauti. Shifa Na tiba ni vitu viwili tofauti. Yani mathalan, shifaa ni msaada katika tiba. Tiba haiwezi ikafanya kazi bila ya uwepo wa shifaa. Mfano hai, unaumwa madonda ya tumbo, ulcers, ukaenda hospitalini, daktari akwambia bwana, wewe unaumwa madonda ya tumbo, inabidi upewe dawa ukatumie, anakutibu, si ndio? Endapo utameza dawa, maana yake unatibiwa. Hizo dawa haziwezi kukusaidia kama shifaa haipo ndani yake. Na shifaa min indillah, shifaa inatokana na Allah. Addawau minna wa shifau min indillah, dawa tunazo sisi viumbe. Allah katufundisha dawa, Allah katuelekeza tiba, lakini shifaa ameishikilia mwenyewe. Ndio maana unaweza ukamtibu mtu asipone kama Allah hajataka apone. Kwa hiyo shifa ni nini? Ni Qur'ani. Qur'ani ni nini? Qur'ani ni maneno ya Allah. Maneno ya Allah ni nini? Maneno ya Allah ni ridhaa yake mwenyewe. Yaani yeyote atakayeitumia Qur'ani katika kujiondolea mabalaa lazima yataondoka. Kwa nini yaondoke? Kwa sababu hayo ni maneno ya Allah. Ndio maana Allah kaiteremsha Qur'ani ili iwe ponyo. Lakini wala yazidu dhalimin, Qur'ani haiwazidishi madhalim ila hasara, wanapata hasara. Kuna watu ambao hawaisomi Qur'ani wakaielewa, wanababaisha tafsiri wa kusema hivi Qur'ani. Kuna jamaa fulani nimesikia, nimeletewa taarifa tu, kuna jitu fulani linakaa sijui huko wapi, nikasema hivi, huyu shehe wenu mbona ametangazia watu wa dini zote waende wakaombewe dua? Mbona Allah amesema wanunazilu minal qur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lilmu'minin, tena anasisitiza iti lilmu'minin, wala yazidu dhalimin illa hasara, kwamba haiwazilishi madhalim ila wanapata hasara. Alafu anasema haifai kumwombea Mkristo. Huyu naweza nikasema labda katumia muda mwingi madrasa lakini bado hajaelewa Qur'an. Nani alikuambia haifai kumwombea dua si kuwa Muislamu? Nani? Ngoja kwanza niulize swali. Hivi nani alikuambia kwamba kuwa Mkristo kwenye mgongo wa ardhi ni bahati mbaya? Na nani alikuambia kuwa Muislamu ndio bahati mbaya? Yaani elewa hivi, Waislamu, Wakristo, sote binadamu hatujaja duniani kwa bahati mbaya. Na hii Qur'an leo nakupa challenge, nenda kwa shekhe yako yeyote akuletee aya hii inayosema Qur'ani ni kitabu cha Waislamu. Lakini mimi nakupa challenge, Qur'ani sio kitabu cha Waislamu na hakijaja kwa ajili ya Waislamu. Qur'ani ni kitabu kinachotumiwa na Waislamu. Allah anasemaje? Ameiteremsha hii Qur'ani litukhrija nasa mina dhulumati ila nur, ili iwatoe watu katika giza iwalete katika nuru. Swali, Muislamu anayemwamini Allah yupo gizani au yupo nuruni? Yupo nuruni, eh? Sasa Qur'ani inakuja kumtoa aliye gizani au aliye nuruni? Kwa hiyo Qur'ani imekuja kwa ajili ya kafiri aliye wapi? Ili aje wapi? Imekuwaje yako? Imekuwaje yako? Yule akitoka gizani akaja nuruni anaitumia Qur'ani, lakini bado Qur'ani ipo kwa ajili ya kuwatoa watu gizani. Ndiyo maana Allah akasema ya ayuhannas, enyi watu. Swali, Mkristo mtu sio mtu? Ni mtu, eh? Sasa Allah anasema ya ayuhannas, enyi watu, kad jaatukum mauidha min rabbikum wa shifau lima fi sudur, enyi watu, imekujieni mawaidha. Mradi wa mawaidha ni Qur'ani. Imekujieni Qur'ani kutoka kwa Mola wenu, wa shifau lima fi suduri, na ponyo, wa rahma, wa huda. Qur'ani imekuja, Allah anawataja watu kwamba ameiteremsha Qur'ani Ili ije itibu maradhi ya nafsi zao, na hii Qur'ani iwe muongozo kwao, na hii Qur'ani iwe nuru kwao. Kwa hiyo Qur'ani haijaja kumtenga Mkristo, haijaja kumtenga Myahudi, haijaja kumtenga yeyote yule katika dini yake, isipokuwa binadamu tunaishi kwa chuki na kujimini. Mimi nafanya dua kwa yeyote na siogopi wowote, kwa sababu sijaona hadithi ya Mtume inayokataza Muislamu asimtibie Mkristo. Kwani Mkristo sio binadamu? Eh? Ni binadamu eh? Haya. Sasa hii Qur'ani tunaposema wala yazidu dhalimin, haijamgusa Mkristo tu moja kwa moja. Dhalim ni mtu yeyote anayekwenda vitofauti na mpangilio wa dini na sheria za Allah. Hata wewe Muislamu unaweza ukawa dhalim kama utaipinga Qur'ani kwa baadhi za sheria zake. Yaani ukila riba wewe ni dhalim. Swali langu, Waislamu hawasongeshi, hawafulizi? Nakuulizeni Waislamu ni hamfulizi? Ukila riba wewe ni dhalim. Swali, Waislamu hamwende KCB kuchukua hela za mkopo? Ni Wakristo peke yake wanakwenda huko eh? Sasa wala yazidu dhalimin illa khasara, Qur'ani haiwazidishi madhalim ila wanapata khasara. Hata yule Muislamu anayekula riba ni dhalim. Ni nani? Tuelewane vizuri eh? Ni dhalim. Sasa basi hii Qur'ani, endapo mwanadamu atashindwa kuiamini Qur'ani kisawa sawa, yani akaishi anavyotaka yeye, huyu ni dhalim. Au kama utaichanganya Qur'ani na mambo mengine, leo unasoma Qur'ani, kesho unakwenda kumshirikisha Allah, hiyo Qur'ani haitokusaidia. Mfano waganga, baadhi ya waganga, na hawa wapo katika Uislamu, katika dini yoyote. Kuna waganga ambao ukienda kwenye vilinge vyao unakuta masahafu ya Qur'ani iko pale. Sio kwamba wanaisoma wanaitumia, hapana, bali hawa unapokwenda wewe wanataka wakukufurisha na Mola wako. Kwa sababu mmoja miongoni mwa njia wanazotumia mashaitani ili kuweza kuwa matabibu wa kuwadanganya watu katika ilmu alfalakia, zile ilmu za falak, ilmu alabjad, ilmu alasrar, ilmu talasim, zile ilmu za kuchorachora, huwa upindisha Qur'ani. Ndio maana unaweza kumkuta tabibu, ukienda kwa tabibu ukaona amekuandikia aya ya Qur'ani herufi tofauti. Herufi mfano Bismillahir Rahmani Arrahim, yeye akaandika herufi moja moja, B peke yake, Sin peke yake, Mim peke yake, Alif peke yake, Lam peke yake, Lam peke yake, Mim peke yake, Alif peke yake, Lam peke yake, Re peke yake, He peke yake, Mim peke yake, Nun peke yake, Alif peke yake, Re peke yake, He peke yake, Mim peke yake, Ye peke yake, Nun peke yake. Akikuandikia hivyo, huyu ni mushrik, na hii Qur'ani haitomsaidia chochote. Ukienda kwa tabibu yeyote akakuandikia aya ya Qur'ani kinyume nyume, kinyume, alhamdulillahi rabbil alamin, yeye akaanza na rabbil alamin, rabbil alamin, alhamdulillah, akaja nyuma, huyo ni mushrik, na hiyo Qur'ani haitomsaidia na chochote. Ukienda kwa tabibu yeyote akakwambia kaa tusome dua, kaa nikufanyie dua, akaanza kukusomea, ulimi haushiki, ulimi. Na hawa wako wengi sana, hawa ni wengi mno. Yaani wale wanaosoma Qur'an utafikiri ni nyimbo za mababu zao, hawasiheshimu, hawaheshimu Qur'ani. Sasa hawa haiwasaidii. Jana nilinukuu, leo sitaki. Haiwasaidii. Sasa basi, ukienda kwa tabibu, tabibu yeyote, nielewe vizuri eh? Anasema mimi nafanya dua, nasoma Qur'ani ruqya, sawa eh? Hivyo basi ukamwendea tabibu yule, wewe ni mwanamke, yeye ni mwanamme, wewe na yeye sio mahari, ni watu ajnabi.
Mnaweza kupendana na mkaoana, sawa eh? Ukamkuta yupo ofisini kwake labda, au nyumbani kwake labda, au popote pale, mkakaa ndani ya chumba hiki nyinyi hawa, hiyo dua haiendi popote, hata kwenye dari haifiki. Kwa sababu ni kosa kwanza mwanamme na mwanamke ambao ni ajnabi kukaa chumba kimoja wao wawili peke yao. Si mmenielewa? Mjanielewa? Niliwahi kwenda Kongo nikakuta hichi kisa, nimeambiwa. Huwaga mimi naambiwaga sana visa eh? Kwa sababu naambiwaga nikishatoa siri. Mimi napenda kuzungumza kwa sababu mimi na elimu hizi za kuchora chora ni kama jua na mwezi, hatukutani. Hatukutani kabisa. Na wananichukiaga sana baadhi ya maustadhi na mashehe. Kwa nini mimi nawakataza waumini wasiende kwenda kufuata hizo elimu? Kwa sababu ni za madhara hizo. Na Mtume alikuwa akimwomba Allah atupe elimu yenye manufaa. Nilipofika pale kaambia, bwana, kuna kesi ilitokeaga hapa. Kuna ustadhi kaja, alikuwa anafanya dua. Lakini pale kwenye dua alikuwa na chumba maalum, anaingia mtu huyu mmoja mmoja. Sasa kuna mwanamke katoka nyumbani hajaaga. Tunajua kuna wale wanawake wajanja eh? Naenda kwa rafiki yangu ndo kaishaenda kwenye dua. Yaani mwanamke, kuna wale wanawake anaaga anaenda kwa jirani, kaenda mtaa wa sita wako na humwambii kitu. Hata kuna wale wanawake hata umshauri vipi hakuelewi. Naenda kwa shangazi, kaenda kwengine. Yaani anakoaga haendi, anaenda kwengine. Sasa yule mwanamke katoka, mume alipokuja kakuta nyumba imefungwa, ufunguo haupo. Kamtafuta mke, kaulizia, kaambiwa kaenda huko kwenye dua. Alivyoenda kapitia nyuma, nyuma ya nyumba eh. Sasa huyu bwana alipopitia, kwa sababu alikuwa sijui labda alikuwa na, unajua Mwenyezi Mungu anapotaka kuongoza jambo lazima akuwekeze eh. Kwanza akazungukia upande wa uani, akachungulia kwenye hicho chumba. Maskini ya Mungu, aliyekuwepo chumbani ni mkewe, ndo anafanyiwa dua sasa, zamu yake imefika. Sasa cha ajabu, yule mtu mle ndani anapofanya dua ndo anaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, anashika kichwa. Qul huwallahu ahad, anashika shingo. Allahu samad, anashika kifua. Haki ya Mungu we, nakwambia. Lam yalid wa lam, anashika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa yule bwana akashuhudia mkewe anachezewa namna hiyo. Alizunguka, unajua hakuna mtu, yaani mwanamume, hakuna mwanamume yeyote anayekubali mke wake achezewe hata kama hana nguvu ya kupigana. Hayuko. Akazunguka nyuma, hakuuliza, kaingia ndani, kamtoa yule bwana, kamshika na mashati, vurugu. Ilibidi iwe kesi ya polisi sasa. Niliambiwa, karibia Sheikh, unajua ulichokuwa unazungumza pale kishawahi kutokea. Nilizungumzaga kwamba kuna mtu niliwahi kuambiwa, hii kesi iliyowahi kunikuta Cameroon, nilienda Cameroon. Kuna mwanamke aliambiwa usioge siku hizi. Tena alienda kutafuta dua, kwenda kufanyiwa dua, mume wake hana taarifa. Akamwambia, yani usioge siku hizi tatu. Baada ya siku tatu utarudi ufanyiwe dua. Na usiruhusu kuondoa nguo ya mwili wako, mwilini mwako usiondoe. Sasa mume alikuwa hajui kinachoendelea. Ila akamwona mkewe anafanya kazi usiku kuliko mchana, ili tu asilale. Mara yuko jikoni, mara anashika hiki, mara anashika hiki, mara mume anaona, labda mke wangu siku hizi mambo mazuri inshallah. Sasa si unajua tena mke ni mke, lazima utamuhitaji tu, si ndio? Na ukimwona mke wako anachakarika sana ndo midadi inapanda kichwani. Sijui wanaume mnakuwaga vipi. Sasa basi yule jamaa akaenda, alipoenda mke akaanza kumbania. Bwana akaweka mashaka. Siku ya kwanza ikapita. Siku ya pili akatia mashaka, sema haiwezekani. Huyu sijamzoea hivi. Si akatumia nguvu kama mume sasa. Hebu ondoa nguo zako, mimi nakutaka. Mbona hivyo? Nakutaka. Wakaanza vurugu chumbani pale, mke anajizuia kwa sababu anajua alichofanya. Yule bwana akaondoa nguo. Alipoondoa nguo, kumbe mwanamke kaandikwa herufi za Kiarabu kwenye mapaja. Kaambiwa hii ndio inaitwa talasimu hiyo. Hiyo mnaandikwaga hata nyie. Baadhi yenu, sio nyote.
Ile ukiambiwa lete nazi, unaandikiwa kwenye nazi, si ndio? Zile zinaitwa talasimu. Lete zafarani na karatasi, unaandikiwa, unachorewa chorewa, zile zinaitwa talasimu. Yule mwanamke kachorwa mapajani kwa wino mwekundu. Lengo ni alikuwa anataka mtoto. Sasa tabibu akamwambia tukuandike hii alafu utakuja. Sasa huyu bwana na mke wake walikuwa kitu hiki, ila alikuwa anaogopa tu kumwambia. Sasa baadaye mume alipombana akatoboka, akasema bwana, mimi ni moja mbili tatu, lakini kuna kitu kingine amenifanyia. Kipi? Kaniambia kuna dawa amejipaka yeye ili aniingilie mimi, dawa ipite tumboni tukapate mtoto. Yaani unaenda kwa tabibu anakuambia ajipake dawa yeye, sawa eh? Kwenye ududu, alafu akuingilie na wewe unakubali. Kwani hiyo sindano na kuna sindano hiyo? Sasa hiyo kesi ilivyotokea ilikuwa ni mtihani. Haya mnayakuta, mnaona mepesi, wallahi yanatokea haya. Wako wanawake wengi wanadhalilishwa, na kule kudhalilishwa kunatokea pale ambapo wewe mwanamke unashindwa kudhibiti mipaka yako. Unaendaje kwa mtu mnajifungia chumbani nyewe wawili peke yenu? Uliambiwa yule ni malaika, na wewe mwenyewe ulivyokuwa mzuri sasa ndio ulivyoenda pale na kuangalia. Yaani hakuna dua atakayokusomea maadamu mmejihifadhi sehemu ya siri. Kitakachokuwa ni ibilisi. Mtume kasemaje? Hawakai wawili mwanamume na mwanamke ambao sio maharim, watatu ni nani? Ibilisi. Lazima ibilisi atatokea. Inawezekana wewe huna fikira hizo, lakini wangapi wanawake wanadhulumiwa? Wengi wanadhulumiwa, kadanganywa, mpaka wengine wanabakwa kwa nguvu. Uongo kweli? Wekeni mipaka, tafuteni tiba kwenye njia sahihi, msio mnakurupuka tu. Sio kila tiba ni tiba kweli. Mimi nakwambia kuna tabibu ukimwendea ndo unajiroga zaidi. Kuna tabibu ukimwendea unajiroga. Wangapi wameshachanja viwembe mwilini mwao hapo? Wengi sana. Unawekewa kiwembe mwilini eti ndio tiba, unapakwa midawa midawa, unavishwa mipete ya ajabu, mara unavishwa miirizi ya ajabu, mara unapewa vifurushi nenda kazike. Kuna watu mmezika, yani nyie mmezika hadi machupa milangoni kwenu, eti nalinda nyumba. Unalinda nyumba kwa chupa, unajua huyo kaweka nini kwenye hiyo chupa? Toka ulivyozika hiyo chupa, nyumba yako haina amani hivi sasa. Hamkai salama na mumeo, vurugu kila siku. Leo bebi, kesho ngumi.
Sharif Albashir, Sharif Albashir.
Kwa sababu ya haya mambo. Allah tunusuru na tufanyie wepesi. Kila mmoja ajiandae, tunaingia katika dua.
Katika ardhi yetu nuru imechomoza, mlinganiaji wa kweli, giza akiondosha.
Kila mmoja ajiandae, tunaingia katika dua. La ilaha Muhammadun.
Sheikh Sharif Albashir, sauti ya bishara, anatuita kwa Allah kwa wingi wa busara. Ya Rabbi abduka Sharif.